Habari ndugu watazamaji wa Sheikh Katoto TV, karibuni katika kipindi chetu kilichokuwa hewani cha Vijimambo. Mpo na mimi mtangazaji wenu Elena Steven. Vijimambo vyetu vya leo tunaongelea hawa matapeli. Kwanza tunaanza na matapeli hawa wa kwenye simu. Jamani, vijimambo kusema kweli, acheni, sio mambo mazuri. Utakuta mtu anakaa kupiga simu, anaanza hapo, nimekutumia hela hapo 200,000 nirudishie. Wewe sasa mtu unakuwa uelewi, labda mwingine mwenye simu kweli ana 200,000, anaanza anachukua ile hela anairudisha kweli. Jamani, inakuwa hayo mambo sio mazuri, sababu wewe mwenyewe vile hela zake alojiwekea mule, mwingine ana mtoto anasomesha, ana mambo yake, mwingine akafanya akachukue biashara. Sasa wewe ushamtumia message kama ile, yeye kweli anakurudisha kule hela, kumbe ndio yeye anakutumia. Hivyo vijimambo jamani, sio vijimambo vizuri jamani, vijimambo hivi acheni. Tena sasa hivi ndio umeingia. Haipiti siku mbili bila kutumiwa hizo message. Yaani lazima utatumiwa. Utakuta muda mwingine umekaa, eti anakutumia message. Na hiyo hela nini? Hiyo hela ya kodi vipi? Nitumie kwenye namba hii. Sasa mwingine tu umekaa hapo uelewi, upo nyumbani kwenu. Hujapanga, mtu akutumia tumie kwenye namba hii. Sasa mpaka unachoka. Nimtumie kwenye namba hii mimi. Nimepanga saa ngapi, mtu yupo kwao. Jamani nyinyi matapeli, jamani acheni hizi tabia, sio tabia nzuri. Mwingine anatoka kuongea labda na nyumba yake kweli, mwisho wa mwezi ushafika, kala kuongea naye, vipi sawa huko mwanangu hela? Mama sawa, hapa ndo nakutumia naenda wakala, sawa. Haya. Pale kashatoka kuongea mtu na simu, maana ili kitu kuna mtu kishai kumkuta. Katoka kuongea na simu na nyumba yake, kampigia, mama hapa kuna hela nataka nikutumie. Yule mama akamwambia basi sawa poa nitumie. Haya. Ameweza kukata simu tu, message imeingia. Tuma kwenye namba hii. Kweli yule naye kaenda akatuma kwenye ile namba. Kakaa sasa yule mama kimya, yule mama sana anampigia simu yule mpangaji wake. Vipi mbona kimya? Yule mpangaji, mbona mama mimi nishakutumia muda, umenitumia mbona huku mimi hela sijaiona? Akamwambia mimi nimekutumia, si ulinitumia namba? Nilivyomaliza kuongea na wewe kuna namba iliingia. Kuna message iliingia. Ukaniambia nitume kwenye namba hii, akamwambia mimi sijatuma message. Kumbe nani, kumbe matapeli. Ukishapiga simu hawapatikani hapo kote, hawapatikani kabisa. Jamani vijimambo sio mambo mazuri nyinyi matapeli. Hizi tabia acheni. Mbona zamani zilikuwa hamna ya mambo? Tena sasa hivi ndio wamefanya michezo. Sasa hivi ndio wanapenda mchezo hatari. Ukikaa kidogo hapo kuna hela imeingia. Tuma basi, mwingine saa kwa muogo utakuta tunakufungia laini yako. Mwingine saa muogo. Basi bali nirudishe. Kumbe mwisho wa siku unatuma hela yako. Jamani hizo tabia sio tabia nzuri, ni matapeli. Hizi tabia acheni. Mbona kuna kazi nyingi tu za kufanya? Mpaka mtapeli mtu. Muda mwingine basi mwe mnahofu hata na Mungu hata kidogo. Hamna. Mwe basi hata mnamuogopa Mungu. Mwingine mtu hela yake anaipatia kwa uchungu, mwingine anajua mwenyewe, mwingine anamka saa 10 anahangaika huko aenda kufanya biashara, kazi yenyewe ngumu. Utakuta mwingine anabeba beba mizigo Mbagala kule, utakuta na jua kali na apiga. Wewe mtu gani usiokuwa na huruma? Afu sasa hela yenyewe basi mnazozitaka nyingi. Utakuta anakaa kuna 500,000 hapo imeingia. Mwingine anaweka hela kwenye simu yake hadi milioni 1, milioni 2 huko hadi milioni 10. Mwisho wa siku mtu anakuja na kurushia wewe ile hela. Sio tabia nzuri jamani, tabia acheni. Tafuteni kazi, kazi zipo nyingi tu. Tafuteni kazi. Kwa hiyo wenyewe ndio muona hiyo kazi sio tabia nzuri. Hivi vipi pale mtu anavolalamika lalamika vyenyewe mnajisikia raha? Na ndio maana mnakuta mfanikiwi, kwa sababu hata kama hela mnapata na chamana hamna hata mnachokifanyia. So hawa utakuta wengine unaenda hata Kariakoo. Unakuta pale chaji, unakuta wengine basi wamwaga pale chaji. Chaji sio 4,000 4, 5,000 5,000, wewe unaanza. Sasa nichukue hizi chaji. Chaji nzuri nzuri tu. Wewe basi pale unaomba unanunua hata 3 2 ulizazo nyumbani. Ukifika kule haipeleki hata moja zile chaji. Basi kesho yake ukirudi pale au kwa siku nyingine ukienda pale hata hayupo. Kumbe mzigo ule ulimwaga kwa siku ile tu basi. Hayupo pale kote. Sio tabia nzuri jamani. Acheni utapeli. Mambo mengine kuna kazi tu nyingi za kufanya ambazo zinazotakiwa. Sio mpaka mfanye mtu utapeli. Mtu anauza kitu anajua sasa kitu kishaharibika anamuuzia mwenzie. Mwingine utakaa hapa anakuuzia saa nzima, saa nzuri. Ukifika nyumbani haisomi. Jamani vijimambo jamani acheni. Vijimambo kama hivi sio vijimambo vizuri jamani. Kuna kazi nyingi tu za kufanya. Wengine watu hela zao wanapata kiugumu huko wanahangaika, hujui mtu anafanyaje. Afu wewe sasa kuja kuchukua hela mwenzio kirahisi. Sio mambo mazuri jamani. Acheni hizi tabia. Yaani hizi tabia tena zipo nyingi sana. Mwingine utakuta ukienda kule basi labda unafunga zako mzigo au labda kuna kitu umeenda kununua, utakutana na watu. Njoo njoo. Njoo nikupeleke.
Kuna sehemu hivi vitu wanauza tena bei nafuu tu. Wewe basi sawa, hamna shida. Haya, unaenda naye mpaka kule. Mwisho siku kwa chama taa, yeye anaondoka pale, anaondoka na zile hela zote. Wewe tena ubaki hata na hela ya nauli, unabaki tu kushangaa shangaa pale. Basi ukiuliza unaambia Kariakoo ushapigwa. Ushapigwa. Jamani, sio tabia nzuri. Kuna wengine wanakuja ndio kama hivyo wageni, wengine wanatoka huko bado nini hawajui jiji la Dar, basi ndio wanakuja kama hivyo, mtu kashatoka zake huko, mwenyewe kaja hapa kuchukua mzigo, asafiri. Wewe unamletea mambo kama haya jamani. Jamani, viji mambo jamani, acheni, sio mambo mazuri, sio tabia nzuri jamani, acheni. Sio mambo mazuri. Fanyeni vitu ambavyo vinavitaka. Kazi zipo nyingi, sio mpaka umdhulumu mtu, sio mpaka umtapeli mtu. Sio tabia nzuri jamani. Unafika pale basi unambebea zile hela zake zote, hamna hata cha maana, mtu anabaki pale anashangaa shangaa hata nauli hana. Sio tabia nzuri jamani, tabia acheni, wenye tabia kama hizi viji mambo acheni, badilikeni. Kazi zipo nyingi tu za kufanya, sio mpaka ukae umdhulumu mtu, sio tabia nzuri. Kama kitu hakiwezekani, basi tu hakiwezekani. Sio kitu ushakijua kama kitu kimeharibika alafu unampa mwenzako, sio tabia nzuri. Yule mwenzako anavolalamika kule, wewe unapata faida gani? Sio mambo mazuri jamani, tabia acheni. Nyinyi matapeli, hizi tabia sio nzuri, acheni. Tunafunga kipindi chetu. Mlikuwa na mimi mtangazaji wenu Elena Steven.